Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho mara nyingi waga tunawahoji watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti na kuwaleta hapa ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale mazito ama magumu wanayopitia. Leo hii tumekutana tena na Angelina kwenye mrejesho wa tatu kama sikosei, si ndio? Au wa nne, yeah, mrejesho wa nne. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaletea mwendelezo wa hali yake kwa sasa. Nadhani kwa mara ya kwanza kabisa tulimtangaza kwamba ana matatizo ya kansa ya koo ambayo yalimpata akiwa yuko shuleni ama chuo. Baada ya hapo basi akaanza kufanyiwa matibabu, lakini kutokana na maisha yake na mazingira magumu aliyokuwa nayo ikamlazimu sasa kuendelea kuomba huku na kule kuweza kujitafutia kipato aweze kuendelea na matibabu. So mpaka hapo ambapo alikuja Maximum TV tukazungumza kwa kina zaidi, mkawa mnamchangia kila hatua na mirejesho yote tulikuwa tunafanya. So mara mwisho tuliacha, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na yeye kupata pesa kwa ajili ya kupata dawa baada ya kufanyiwa vipimo, akaambiwa kwamba tatizo lake lipo lakini sio katika namna ya ukubwa sana. Kwa hiyo kinachotakiwa aweze kupatiwa pesa ili akalipie dawa anywe, alafu aje apime kipimo kinginewe mwezi wa tatu wa nne, useme wa nne, si ndio? Kwa hiyo basi leo hii tunataka tuwape mrejesho kwamba je, amefikia hatua gani wakati akitafuta pesa zile na nini kinachoendelea. Angelina, mambo mzima
Poa kaka. Mzima, namshukuru Mungu.
za toka siku zile?
Salama.
Mbona kinyonge sana, yani kinyonge sana.
Dawa tu zinanichosha. Yaani hapa najisikia kichefuchefu.
Kwa hali ya hivyo unavyojisikia kichefuchefu, unatumia kitu gani ili usijisikie vibaya? Yaani vitu gani ambavyo kila unajisikia fresh?
Nabidi nilambe ndimu.
Kuletee sasa hivi.
Nitashukuru.
Kisaka naomba ndimu. Ndimu na nini?
Ndimu tu.
Aha. Yaani ni mfano wa mtu kama mjamzito hivi, tabia zake. Eh?
Hamna, wamesema kwamba nikitapika dawa inakuwa haifanyi kazi. Ndio.
Na alishakwambia kwamba madhara yake ni kujisikia kichefuchefu na vitu vingine vipi?
Yaani vitu vingine ukishakunywa hiyo dawa unajisikia kichefuchefu, koo linakauka muda mwingine, mate yanakuwa machungu, ladha ya chakula saa nyingine inapotea. Vitu kama hivyo. Ndio.
Na hizo dawa umekunywa toka lini?
Nimekunywa Jumanne tarehe 8, tarehe 9.
Kwa toka Jumanne umekunywa ni mara moja tu au kila siku unakunywa?
Mara moja tu.
Kwa toka Jumanne mpaka leo kichefuchefu kipo.
Ndio, bado hali ninayo lakini sio ile kama ile siku ya kwanza na ya pili. Kwa sasa hivi kidogo hali inapungua, lakini sasa kama nimetembea tembea sana hivi naona tumboni kuna chefuka.
Kwa kumbe baada ya kunywa utakiwa ni mtu umetulia tu nyumbani, haufanyi movement zozote.
Ndio.
Lakini pia sisi tunafurahi kama umeshapata dawa umekunywa na maisha yanaendelea, si jambo zuri.
Yaani mwenyewe ni kitu ambacho namshukuru Mungu sana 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 sana. Nina furaha sana. Na nimefarijika sana. Yaani unajua mtu anaweza akawa amefurahi hadi anashindwa jinsi ya kujieleza. Ndivyo ilivyo mimi kwangu.
Aya, sasa tunataka sasa utupe taarifa kamili kuanzia pale ambapo siku zile tulikuwa tumeonana mara ya mwisho tukasema kwamba tunatafuta milioni ngapi kwa?
2,696,000.
Yeah.
Ndio.
Sasa kuanzia hapo tusimulie kuanzia hapo hatua baada ya hatua mpaka leo hii uko hapa.
Aha, tokea siku zile ambazo nilikuja kutoa mrejesho kwamba nimeandikiwa dawa. Namshukuru Mungu, na nilikuwa na kianzio kingine ambacho kilibaki kule kwenye vipimo ambayo ni 1,200,000. Ndio nilitoka nayo hapo. Kwa hiyo tokea pale namshukuru Mungu, watu wakawa wananitumia pesa, wananifariji kama kawaida, wananipa pole, wananiombea sana. Kwa hiyo kufikia tarehe 8 ambayo ilikuwa siku ya Jumatatu asubuhi, ndo kiwango cha pesa kikawa kimekamilika, na ndo siku hiyo hiyo nikainuka kwenda kulipia.
Na kule hospitalini ulienda ukalipia shilingi ngapi vile?
Nililipia 2,696,000. Ndio.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Nataka nijue namna ambavyo salio la mwisho linaingia kukamilisha pesa ambayo inahitajika. Ulikuwaje kwaje?
Yaani nilijiona kwanza ni mzima, nimeshapona. Kwa sababu kwanza kama unakumbuka nilikupigia simu, nilikueleza kwamba bado haijakamilika, kwa hiyo ikikamilika labda kesho naweza nikaondoka. Ilibaki kama 350,000 hivi. Lakini mtu mwingine akawa ameniahidi, bahati nzuri muda unamaliza tu kuongea nawe dakika 2, dakika 20 zimepita. Salio likawa limeingia.
Baada tu ya kuingia muda huo nikainuka, yani niseme tu kweli, sikuenda hata kuoga, nilinawa tu uso. Nikaondoka kwenda hospitali. Nilifurahi sana sana.
Ilikuwa imeingia mida ya saa ngapi hiyo pesa?
Mara ya mwisho iliingia majira ya saa 2.
Asubuhi. Ona hapana, haiwezekani masuala ya kujiandaa.
Nikasema bora tu niondoke muda. Malengo yangu nitegemea labda nikienda kulipia napata siku hiyo. Lakini bahati nzuri au mbaya nilipewa muda wa kujiandaa. Nililipia afu baadaye nikaambiwa rudi nyumbani kajiandae.
Kujiandaa vipi?
Yaani kujiandaa tu kwamba unabidi uwe na maji ya kutosha, ule chakula cha kutosha.
Aha, nyumbani. Kwa hiyo ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani pia ilibidi nimwambie rafiki yangu, nimpe taarifa za hospitali ili ajue kwamba siku fulani naenda kunywa dawa. Basi
Kwa hiyo ulivyorudi nyumbani lakini si ulijiandaa pia?
ndio nilijaa.
Ukanunua nini na nini?
Hamna tu cha kununua zaidi tu ya maji basi.
Kama issue ya maji kumbe ni easy eh.
Ndio, sasa maji pale nyumbani si yanatoka, kwa hiyo nilidownload.
Hapo hapo. Haya bana, jambo jema. Ehe. Sasa dawa ulienda ukapewa, ulipewa katika mtindo gani? Ulikunywa tu kawaida kama kidonge ukakibugia ama labda kuna namna nyingine tofauti?
Hamna hata namna nyingine. Nilipimwa tu uzito, afu toka pale nikachukuliwa kidonge, nikapewa, nikanywa, nikatulia pale kama saa 4 hivi. Baada ya pale nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani haraka. Ila tu baada ya pale sauti ikawa kama imekauka hivi, nilikuwa sina sauti mpaka jioni. Kufika majira ya jioni nikaa kidogo najisikia vizuri, sauti ikarudi kwa mbali. Mpaka leo hii hali yangu ipo hivyo.
Aha. Kwa hiyo kumbe ukinywa ile dawa sauti inapotea kabisa.
Inategemea na mtu na mtu. Yaani ile pale ina matokeo mengi. Sio kwamba kila mtu akinywa labda ndo sauti inakauka, hamna. Mwingine anaweza akanywa, mfano mara ya kwanza nilikunywa ile dawa nyingine, shingo ikawa kama ni ndani nahisi kama kuna uvimbe mwingine. Yaani shingo inakuwa kama inavimba, unajisikia kizunguzungu, na yaani hali inatokea, yaani mabadiliko ya mara kwa mara. Na mabadiliko yake ni tofauti tofauti.
Ulipimwa kilo kama kilo ngapi?
Na 62
62. Mbona kama unaonekana kibonge sana?
puto tu ile.
Au madawa?
Labda inawezekana, lakini pia mimi ni mnene toka nimezaliwa.
Yaani sasa hivi unaonekana ni mnene lakini kilo chache.
Mwenyewe pia anashangaa kwa nini. Ndio.
Tuambie kwa namna ambavyo unajitazama, si ndio? Hii dawa alokupa ndio inaenda kumaliza kila kitu.
Ya, nimeambiwa hivyo, yani kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mwezi wa 4 nikija kupima pia madaktari wanaamini nitakuwa nimepona, na mimi mwenyewe pia naamini hivyo nitakuwa niko sawa kabisa. Ndio.
Haya bwana, sisi tumefurahi kusikia hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa nini kinachoendelea sasa baada ya kunywa hiyo dawa?
Kwa sasa hivi natakiwa tu nipate muda wa kupumzika basi, na nifuate tu masharti ya dawa zangu za siku zote za kila siku hadi mwezi wa 4 hapo nilipoambiwa nirudi nije nipime. Ndio.
Kwa kipindi chote mpaka mwezi wa utakapofika utakuwa pale pale kwa rafiki yako.
Hapana, natarajia kuondoka wiki ya Jumatatu, nirudi nyumbani kwanza mpaka mwezi wa 4.
Umemiss mama.
Sana pia ananipigia simu, haamini kama niko salama, ana hofu.
Si alikwambia njoo Dar es Salaam tu kwa sababu huko nyumbani hautopata msaada wote.
Ni mzazi tu inabidi aongee hivyo, lakini anatamani anione.
Na mwingine ni kwenye familia yenu anatamani kukuona.
Mimi namuona mama tu.
Hakuna mwingine.
Hapana.
Hata wewe pia lakini umemkumbuka mamako.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hata sana. Haya bwana, waambie chochote watu ambao wamekuchangia kwa kiwango kikubwa na Team Maximum wote ambao kila siku wamekuwa wakisaidia watu wengi tofauti tofauti, ukiachana wewe kuna wengine pia wanasaidiwa kila siku. Waambie chochote.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba nina furaha kubwa sana mpaka hapa nilipofika na nimepata matibabu. Ninachotaka kusema kwamba kwa watazamaji na watu wote ambao wamenichangia na wanaoniombea kwamba ninawashukuru sana sana sana. Sina cha kuwalipa kwa sababu mwenyewe ndo kwanza nahitaji msaada, ila tu mimi ninawaombea wote wawe na afya njema, wao na familia zao.
Nawashukuru sana sana. Yaani sielewi hata nishukuru vipi ili ionekane nashukuru, lakini ninashukuru. Ndio.
Kwa namna ambavyo unaongea inalingana kabisa na tembea yako, si ndio eh? Yaani ni mpole wa sauti lakini pia mpole wa matendo, si ndio? Sijui unanielewa hapo. Hivi isha kutokea siku ukapanic?
Ndio. Huwa na panic, nakuwa na hasira pia.
Na ukipanic unakuwa sio mpole tena,
Au siwezi kuongea. Nalia tu.
kwa paniki yako ni ya kulia tu.
Ndio.
Na sana sana paka una panic ni vitu gani vinakuwa vinakukwaza sana? Miongoni mwa vitu ambavyo unashindwa kuvumilia paka una panic ni vitu gani?
Yaani kwanza mpaka ikifikia kipindi nimepanic basi ujue nakuwa nimevumilia sana. Lakini kitu ambacho yani kikubwa ambacho kinanifanya yani mpaka nikashikwa na jazba, hata sielewi yani. Umeniuliza swali gumu.
Natamani tu kujua ni kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha wewe ukapanic, yani ukachukia kabisa, hasira zikakujaa kabisa.
Kwanza sipendi mtu mwenye kisirani. Yaani nikikaa na mtu akiwa na kisirani kisirani kwanza ananitibua, ananichefua sana. Yaani ananifanya niwe na jazba. Yaani nikisema mtu mwenye kisirani unafahamu kwamba kosa sio kosa kanuna. Yaani vitu vya ajabu ajabu anaongea, vitu visivyoeleweka, vitu kama hivyo. Yaani afu mtu kukufikiria vibaya, vitu ambavyo hujavifanya muda mwingine. Mtu ambaye hawezi kushukuru, yani unaweza ukamfanyia kitu labda hashukuru, yani anaonyesha hali ya kuto kuridhika kwa kile kitu ambacho umemfanyia. Huwa kinakera, kinaniumiza.
Hivi mara mwisho ulitaja jina la Mungu wako lini? Yaani mara mwisho, siku ya mwisho ilikuwa lini ukataja taja neno Mungu Mungu hivi?
Muda wote tu, hata sasa kimoyomoyo nataja.
Kwa nini?
Kwa sababu naamini kwamba Mungu wangu mimi ni ananipenda sana. Ananipigania sana. Unajua safari yangu ya maisha ni historia kaka. Yaani nikikusimulia hapa toka nimeanza, yaani toka nimekuwa mkubwa mpaka hapa. Yaani rafiki yangu mwenyewe anajua. Yaani historia afu ni kama movie tu. Kwa hiyo Mungu wangu ananiepusha sehemu mbalimbali, ananipa kile kitu ingawa sio kwa wakati anaotaka yeye, ingawa sisi tunapenda kulazimisha. Lakini Mungu wangu mimi ananipenda sana, ndio maana namtaja muda wote. Ndio.
Jambo zuri. Nataka kujua sasa kipindi ambapo ulikuwa uko chuoni kwenu, ulikuwa na upole, yani upole unalingana na hulo kwa nao au kipindi kile kwa mjanja mjanja kabla hujaanza kuumwa? Lakini nasemea ukiwa unajitambua sasa kwamba ni mtu mzima, hauna mawazo kama kuna kitu kinaitwa kansa na vitu vingine. Nataka kujua ulikuwaje kwaje?
Maisha yangu ni haya haya tu. Ndio.
Nasikiaga wanafunzi wa chuo wanakuwaga na mambo mengi sana.
Ni kweli nategemea kila mtu na mtu na mazingira yake, lakini mimi upande wa chuoni nilikuwa na marafiki wawili tu ambao tulikuwa tunafanana tabia. Dada moja anaitwa Margaret na Getruda. Kwa hiyo wote tulikuwa hivi hivi tu, yani wapole.
Lakini mlikuwa mpati zile time labda wenzao wanatuambia twendeni sehemu fulani, muende sehemu za starehe na nini.
Unajua hizo sehemu inahitaji mtu na mazingira yake alikotoka, labda pesa. Watu wengine wanakuwa na jeuri ya pesa. Lakini sasa mimi kama mimi nikiangalia, nimelilia muda mrefu sana kusoma. Nimepata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo starehe kama starehe nilikuwa siipi kipaumbele. Kwanza yani chuoni kulikuwa na mambo ya freshers. Lakini na ile freshers unalipia, unalipa kwenye ada. Lakini sijai kwenda hata siku moja. Yaani sijai kwenda freshers hata moja. Na nilikuwa sijisikii kwenda. Party party hizi sijawahi kwenda.
Na ITV ile ilikuwa hujawahi kutoka.
Sijawahi.
Kwa ni mtoto wa kutulia zako naendelea na masomo yako.
Nilikuwa nawaza jinsi gani nitakamilisha ndoto zangu, basi ni hivyo tu. Ndio.
Kwa asilimia ngapi ndoto zako zimeshakufa?
Naweza nikasema kwamba nimefanikisha kwa 90% kwa sababu nilitamani kufika degree. Nimesoma somo moja ndo kama hivyo limenifelisha. Lakini bado sijakata tamaa, bado ni asilimia chache sana, najua nitatimiza. Ndio. Nikishamaliza tu kusapua lile somo, kila kitu naamini kitakuwa sawa. Muhimu tu kuomba afya njema, nikiwa na afya njema kila kitu kitaenda.
Tupe sasa mipango yako ya namna ambavyo utakuja kurudia masomo yako, lakini pia unasubiria nini mpaka uje uanze sasa hatua zingine ambazo zinahusiana na masuala ya kimaisha zaidi.
Kwanza kabisa katika ndoto zangu zilikuwa ni kusoma. Mbali na kusoma, napenda kufanya biashara kwa sababu naamini nitatoka. Kwa hiyo sasa mipango yangu baada ya kutoka hapa, kama nitakuwa ninaendelea vizuri kama hivi, natamani sana kufanya biashara kabla ya kurudi kuja kufanya hilo somo moja mwezi wa 9. Kwa hiyo natamani nifanye biashara kabla ya huo mwezi wa 9, ili ninavyokuja kufanya mtihani, ninavyosubiria matokeo, biashara yangu inakuwa, naweza kujitegemea, naweza kulipia gharama za matibabu. Kwa sababu matibabu kama matibabu sio ndio mwisho wake hapa. Nitakuwa nahudhuria kliniki na kupimwa mara kwa mara.
Na hiyo inakuwa ni wakati wote wa maisha yako,
Ya kliniki watakavyokuwa watu wanakupangia. Nimeambiwa kwamba kwa sasa hivi nitakuwa naenda kila baada ya miezi 6, baadaye kama watakuwa naridhika na afya yangu basi kila mwaka mara moja, lakini hiyo ni miaka yote.
mradi tukuangalie ile kitu isije karudi.
Wanakuangalia maendeleo yako, afya yako basi.
Na kwa namna ya hali yako uliokuwa nayo na sasa hivi una mipango ya kurudi nyumbani, inalingana na mazingira ambayo utaenda kukaa kule.
Ya, nitapambana hivyo hivyo. Sina namna. Ndio, kwa sababu hata kama nikisema nibaki hapa da, nabaki nafanyaje? Naishije? Kwa hiyo ni bora nirudi niende nikafanye mipango mingine, nikamilishe ndoto zangu hizi labda za biashara nilizopanga. Wakati huo najipanga kurudi chuo, labda najipanga kuja kupima mwezi wa 4. Ndio.
Haya bwana, si panapo majaliwa tutaonana mwezi wa 4 tena hapa hapa, ili mradi tu watu kujua baada ya kupima nini kinaendelea, si ndio?
Ndio.
Haya, neno moja kwa ajili yao wote.
Yaani natamani kufanya jambo hata la ikiwezekana la kupiga magoti kushukuru.
Utampigia Mungu tu bwana, binadamu tuachane na.
Asante, basi niseme tu asanteni sana na washukuru. Sina maneno mengi zaidi ya kushukuru na kusema asante.
Haya bwana. Haya, mtazamaji wa Maximum TV, nadhani umemsikiza Angelina ameshaongea kuhusiana na afya yake na vyote ambavyo tulikuwa tunahitajika kuvijua. For now si tunaishia hapa, tunasubiria mpaka ambapo atakuja tena mwezi wa 4 panapo majaliwa, tukiwa tuna uhai, basi itakuja kuambia nini kinachoendelea baada ya vipimo vya mwezi wa 4, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini pia amesema kwamba ashatumia dawa, si ndio? Baada ya kutumia dawa, kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo hali yake ipo. Kuna wakati ajisikia kichefuchefu, ajisikii fresh kabisa, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya dawa ambazo anatumia. Tunafurahi kwa sababu tumekuwa naye pamoja kwa muda mfupi sana, lakini amepata michango yote inayohitajika na ameenda kulipia dawa zote anazohitajika na vipimo vyote. Mambo yake sasa hivi yako fresh kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wote ambao mmejitolea. So kwa wale ambao bado hamjatufollow Instagram, tunatumia Maximum TV Online, nendeni mkatufollow pale. Tuna vitu vingi sana ambavyo tumeviweka, na mimi pia natumia official Zahir TZ, nenda kanifollow pia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo naviweka pale, tupige story kama vijana, ili mradi mambo yaende tu. Behind the camera niko na Fabian Kisaka, Instagram ana